To my channel. And also press this bell icon.
Mkutano wa Young Africans umetamatika. Young Africans wakaona na jambo kubwa sana siku ya leo. Wengi wamejua thamani halisi ya klabu ya Young Africans, lakini pia matumizi na makusanyo yote ya Young Africans kwa msimu uliopita na msimu unaokuja. Thamani ya klabu ya Young Africans inasemekana kuwa ni bilioni 100. Wengi wamekuwa na maswali mengi sana, inawezekanaje Young Africans akamzidi Al Ahly? Tuko na Mwamba Kabwe, nataka tumsikie na nini cha kuzungumza. Kwema ndugu yangu.
Kwa hiyo bwana Gwale.
Uko vizuri kaka?
Kuna Sanga bwana. Safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Sanga mzee wa upande.
Sanga mtu hatari sana huyo.
Tunazungumza saa moja anakata.
Anakata dakika 2, alafu hizo dakika 2 mimi zinaniletea vurugu mimi kwa mashabiki. Watu wanahisi labda mimi ndo nimeongea, yani pale ndo nimemaliza pale. Sanga mtu hatari sana, Sanga.
Sanga hatari.
Sanga ana balaa zito sana mjini hapa. Bwana.
Bwana Kabwe, nataka tuanzie hapa. Young Africans wametoa bajeti yao kwamba thamani ya klabu ni takriban bilioni 100.
Bilioni 100.
Lakini pia kumekuwa na maswali mengi sana. Inawezekana Young Africans akamzidi National Ahly kwa Afrika?
Hem, tutoe ufafanuzi hapa. Kuna utofauti kati ya business evaluation, sio vizuri, na market value. Kwa maana ya business evaluation, kwa maana ya kwamba ni thamani ya klabu kwa ujumla, yale majengo, umeelewa vizuri eh? Chapa ile kwa maana ya nembo ya klabu na vitu vingi vilivyopo ambavyo klabu inamiliki.
Sawa sawa.
Ile ndio business evaluation. Ndicho alichokifanya Young Africans. Kama walivyofanya Simba kipindi kile, kama unakumbuka vizuri. Wenyewe thamani yao wakaweka ni bilioni ngapi? Bilioni 20. Young Africans kwa sababu bado klabu yao haijaingia kuwa kampuni, si ndio maana yake? Kwa hiyo hawawezi kuipeleka kwenye upande wa nandi wa hisa na kwenda kutafuta hiyo thamani ya klabu. Kwa hiyo walichokifanya Young Africans, wamekadiria kupitia kampuni ambayo inahusiana na utaalamu wa masuala hayo.
Kumbe hii sio thamani halisi.
Sio thamani halisi ya Young Africans. Hiyo wamekadiria, bwana, thamani yetu ni hii hapa kulingana na wataalamu wa masuala hayo. Ni makadirio, kwa sababu Young Africans sio kampuni. Kwa kulingana na zile mali walizokuwa nazo, sijui nini, majengo na kadhalika, wamekadiria kupitia wataalamu, wamefanya calculations, okay, thamani ya klabu itakuwa ni hii hapa. Kwa hiyo leo hii kama mtu anataka kuja kuwekeza na kadhalika, kwa sababu tumeona pale kwenye mkutano mkuu wametajwa wawekezaji wanaweza wakaja wakawa mpaka watatu. Kwa hiyo watapewa mchanganuo, bwana, iko hivi, klabu yetu thamani yetu ni hii hapa, bilioni ngapi? Bilioni 100. Sio vizuri eh? Kwa hiyo ni makadirio ambayo sasa wewe unaweza ukakubali ama ukakataa. Kitu ambacho kwangu mimi ukiniuliza thamani ya Young Africans ni bilioni 100, kwa sababu sio mtaalamu. Sio vizuri, kwa sababu sio mtaalamu wa masuala hayo. Kwa upande wao wenyewe nitawasupport, ni sahihi wao wenyewe. Ila binafsi kwangu mimi nikiangalia Young Africans ilivyo, nikianza kuitathmini namna ambavyo ilivyo, mimi siamini kama wana thamani hiyo ya bilioni 100.
Kwa nini Kabwe?
Kwa sababu Young Africans ukiacha thamani hiyo ya bilioni 100, si ndio maana yake ambao wameitaja, tujiulize mimi na wewe, tukifanya sasa kwa haraka haraka, tufanye tu hiyo evaluations kwa haraka haraka, majengo labda tuchukulie chapa ile, mashabiki, umeona na vitu vyote ambavyo wanavimiliki Young Africans hivi sasa, ni kweli wamefikia hiyo thamani? Yaani mimi nikifanya tathmini yangu kwa kina, nikijaribu kufikiria, wanaweza kafika mpaka bilioni labda 50 mpaka 60 kwa mtazamo, sio kitaalamu.
Ila sio moja.
Sio vizuri eh? Kitaalamu wao ndo wamepata hiyo bilioni 100 ambao kiuhalisia mimi na wewe hatuwezi kusema ni sahihi ama sio sahihi, kwa sababu mimi na wewe hatukuwepo na hatukujua ni njia zipi ambazo wametumia kufanya nini, kufanya valuation ya nini, ya klabu. Hatujui mimi na wewe.
Sio vizuri. Ni kama vile ambavyo mimi ninavyofanya hapa na majengo nini na mali zote ambazo zinamiliki Young Africans pamoja na chapa yao ile Young Africans, siamini kama ni bilioni 100. Utofauti watu wanachanganya na Al Ahly labda na Mamelodi Sundowns. Al Ahly na Mamelodi Sundowns ile ni market valuation ambayo inahusisha wachezaji thamani yao kwa ujumla kwenye klabu. Sijui umeelewa vizuri, eh? Kwenye klabu ndio unakuja unapata toto sasa ya kile ambacho walichokiandika kwenye transfer market. Kwa hiyo watu hapo kidogo wanafanya nini? Wanachanganya. Lakini bado vile vile kwenye hiyo kwa maana ya thamani sasa ya nembo sijui vitu mali ambazo wanazomiliki labda Al Ahly, Mamelodi Sundowns, ukilinganisha na Young Africans, Young Africans bado hawafikii hata kwa theluthi. Al Ahly, Mamelodi Sundowns na vilabu hivyo vingine kutoka kaskazini mwa bara la Afrika mpaka Afrika Kusini, thamani yao ni kubwa sana, hasa kwenye issue ya business evaluations.
Na Al Ahly ndo anaongoza Afrika.
Bila shaka yote ukienda utakutana na Al Ahly wana malls, wana biashara tofauti tofauti. Nenda kaangalia thamani ya jezi yao wanavyouza sokoni, chapa yao tu ile Al Ahly ilivyo. Nenda kaangalia issue ya kuhusiana na wanachama, mashabiki. Muone Al Ahly ni moja kati ya klabu ambayo Mashariki ya Kati ina mashabiki wengi sana, na Afrika ndio klabu namba 1. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana wamegenerate kwa kiasi kikubwa sana, na inavyoendeshwa, ukienda kuangalia Al Ahly inavyoendeshwa wewe mwenyewe au watu ambao wameenda kule wakapita wakaangalia, kwa sababu kuna kipindi fulani hata sisi vilabu vyetu viliwahi kwenda kule kwenda kujifunza namna ya kuendesha, ikiwemo Young Africans wao wenyewe. Kwenye eneo la thamani bado Al Ahly kwa vyovyote vile, iwe market value au iwe business evaluations, bado Al Ahly, Mamelodi Sundowns wako juu. Ila thamani ya bilioni 100 mimi naamini imekuja kwenye eneo moja, kwenye eneo la kuwazodoa watani wa jadi kwa maana ya Simba Sports Club.
Hivi Kabwe, tunaweza tukasema hii bilioni 100, ukiangalia thamani za Al Ahly ni takriban bilioni 88. Ina maana Young Africans sasa ndo anaongoza kwa Afrika.
Hapana, hiyo ni market value kulingana na thamani ya wachezaji. Kwa mfano wale wachezaji wote ndio wanaweza kafika bilioni karibia 90. Wachezaji wote ambao wapo Al Ahly wale, ile thamani yao ile bilioni 90 pale mgwa, kitu ambacho kwa Yanga hawana. Kwa mfano kama Young Africans msimu huu tu bajeti yao ya usajili kwa wachezaji na kadhalika ni bilioni 7 point kadhaa, yani bilioni 7 plus na points vyake.
Wafiki 20.
Sio vizuri, eh? Ndio unaweza kupata labda, au tuseme thamani ya wachezaji labda wote wa Young Africans unaweza kupata labda hata bilioni labda 15 au 10,
Sasa
au basi tumewasaidia sana 20. Hiyo ndio thamani ya Young Africans kwa maana ya market value. Unaweza kukuta labda bilioni labda 15 au 10. Sio vizuri. Tofauti na Al Ahly ambao au Mamelodi Sundowns wenyewe market value yao unakuta mpaka bilioni 90 mpaka bilioni 80. Ukija kwenye business evaluation kwa maana ya nembo sasa na majengo na vitu vyote, zile mali za klabu, hakuna klabu yoyote inaweza ikagusa wale watu wote wa kaskazini kule mpaka kusini hapa Afrika Kusini, hatuwezi kuwagusa.
hawezi kuwagusa.
Sijui vizuri. Kwa hiyo watu wanachanganya hapo.
Kwa hiyo hii bilioni 100 wewe unaikataa.
Mimi naamini hii bilioni 100 imetajwa kimkakati. Kuna mambo mawili. Sijui vizuri, eh? Kuna mambo la kwanza ni kuwazodoa watani wao wa jadi Simba Sports Club, kwamba waone kwamba Young Africans ina thamani kubwa zaidi kuliko wao, kwa sababu wao kwenye business evaluation walisema klabu ya Simba Sports Club thamani yake ni bilioni 20. Sio vizuri. Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba Young Africans ni lidude likubwa, kuonyesha kwamba ni wamba na kadhalika. Sio vizuri, eh? Na ili kulinda kutokukosoa na kadhalika, wakatafuta kampuni ambayo wao wakakaa ndani wakajifungia, kwa maana ya kamati tendaji, wakatoka na hiyo valuation ya kwamba Young Africans ina thamani ya bilioni 100 ili kuwazodoa Watani wao wajali kwamba nyinyi thamani yenu kama ni bilioni 20, sisi thamani yetu ni bilioni 100. Kwa hiyo nyinyi mnaingia mara ngapi? Mara 5 kwetu sisi. Hiyo ni kimkakati. Mimi naamini bilioni 100 ni ya kimkakati. Haijatajwa kwa sababu ndio thamani halisi ya Young Africans. Binafsi mimi siamini kama ina hiyo thamani ya bilioni 100. Mimi siamini. Na naamini hata waliopo pia Young Africans ndani wanajua ukweli. Ila kwa sababu mpira wetu unabebwa na trending, mpira wetu unabebwa sometimes na uongo uongo, viini macho, kuzodoana, kutaniana, utani na kadhalika, ndio unakuta sasa Young Africans wanaweza wakafanya kitu cha namna hii ili mradi tu kuseti hiyo ajenda.
Sawa sawa. Na tukija kwa upande wa bajeti ya msimu unaofuata bilioni 33 kutoka bilioni 20 ilikuwa 25 wanakwenda mpaka bilioni 33.
25.
Hivi ni kusema ya kwamba gharama zimepanda zaidi au pia ni kama unavyozungumza ni kimkakati zaidi?
Hapana. Ukiwasikiliza unaona gharama zimepanda. Kwa sababu pia humo ndani kuna issue ya masuala ya uwanja, sijui umeelewa vizuri eh? Lakini kimkakati zaidi kuhusiana na klabu bingwa barani Afrika, gharama zinafanya nini? Zinaongezeka. Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi kwenye eneo la budget siwezi ku doubt sana. Hata unaweza kupanga budget yako. Sijui umeelewa vizuri eh? Lakini swala la budget ni moja. Swala sasa la kuweza kukizi yani kukizi sasa haja ya ile budget, hilo ni swala lingine. Na ndio maana unaona kwenye budget yote ya bilioni 33 bado Young Africans pungufu ni bilioni 12.
Yeah. Yote wanayopata
Bila vizuri eh? Ya mapato yote unayopata unakuta mpaka yote kutumia unakuta mpaka bilioni 20.7. Bilioni 20.7. Mpaka bajeti nzima ya klabu ni bilioni 33. Pungufu ni bilioni 12. Hizi bilioni 12 wanazitoa wapi? Ndio sasa wanaanza kuhangaika sasa. Ndio sasa hapo unakuta sasa GSM anafanya nini? Ana play part. Ana play part wadau na nini na nini. Wana play part hapo akina GSM. Na ndio maana ukimkataa GSM, ukimuondoa GSM Young Africans, lazima Young Africans ifanye nini? Ichechereke. Na ndipo hapo hoja ya watu ambao wanamkataa GSM kudhamini vilabu vingine inapokuja kutokana na nguvu ya Young Africans na yeye anavutia mkono kutokana na ufadhili wake wa Young Africans. Bila vizuri na kutaka Young Africans ifanye vizuri zaidi kuliko vilabu vingine pia ambavyo anafanya nini? Anavyovidhamini ili Yanga ifanye vizuri. Na hata Engineer Hersi kazungumza pale kwenye mkutano mkuu. Kuna muda inabidi waende wakamwangukie nani? GSM. Ina maana GSM sasa ndio kila kitu, na GSM endapo kama atang'oa pale mguu, atanyanyua mguu akaondoka pale, ina maana wale wakina Engineer Hersi na wenyewe wataondoka pale. Huwezi kuipata thamani ya klabu ya Young Africans kwamba ni bilioni 100.
Okay.
Thamani ya klabu ya Young Africans ni bilioni 100 kwa sababu GSM wako wapi? Wapo pale. Kuna wadhamini wanakuja pale, kuna inakuja pale, ndio maana wameivalue hivyo. Ndicho ambacho pia hata alichokifanya pia Mo Dewji. Hivi sasa hata Simba ukienda ukiigusa pale, watakwambia thamani yao imefanya nini? Imefanya nini? Imepanda. Tofauti na bilioni 20 kipindi kile ambapo walikuwa hamna kitu chochote, na sasa hivi ambapo tayari kaishaingia Mo Dewji, wanasajili mabilioni, wanasajili kwa fedha nyingi zaidi, umeelewa vizuri eh? Bajeti yao ni kubwa, watakwambia bwana thamani yetu inaweza kufika sasa hivi sokoni labda bilioni labda 50 mpaka 60. Kitu ambacho hata kwangu mimi naamini hivyo kwa Young Africans humo 50 60. Umeelewa vizuri eh? Bado 100 haijafika. Na mimi naamini hivyo. 50 40, hapa ni kizidi sana ni 60. Humu chini bado haijafika 100. Hata kwa Simba pia alikadhalika. Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri bwana.
Kwa GSM na Young Africans ni pete na kidole. Umeelewa vizuri? Huwezi kumuondoa hapa.
Na hata ukiangalia kwenye mapato na matumizi, Young Africans ni klabu ya wanachama, na hapa nakufa na mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga. Umeona eh? Wana kazi tu ya kutukana watu mtandaoni, kuongea sana, kufanya nini. Ikiwa wao kuibeba ile nembo ya klabu wameshindwa. Leo Young Africans wametangaza wanachama wa Young Africans ambao wamejisajili ni takribani 91,000. Sijui umeelewa vizuri. Ada za wanachama ni bilioni 1.1. Kumbuka klabu bajeti yake ni bilioni 25 msimu uliopita. Watu walitoa bilioni 1.1 wanachama wa klabu Young Africans. Wazee wa kukesha mitandaoni na kutukana watu. Bilioni 1.1. Bajeti ya Young Africans ni bilioni 25. Wanachama klabu ya wananchi Young Africans hiyo. Sijui vizuri. Sasa klabu ya wananchi Young Africans wanachama ndio wanatakiwa waidrive ile klabu na kadhalika. Wanatoa bilioni 1.1. Hiyo klabu inaendeshwaje? Ni ngumu. Basi unategemea fedha za wadhamini. Wanaweza kawa wanatoa bilioni kama 9 mpaka 10 hivi. Msimu huu kwa sababu wametoa bilioni 11, tuseme 10 msimu uliopita. Ukicombine unapata kama bilioni 12 hivi. Ukija na vyanzo vingine vya mapato unaweza kupata labda bilioni 15. Budget ni bilioni 25. Ila nyingine mnapata wapi? Ndio hiyo mnaanza kuhangaika hangaika na kadhalika. Sasa hilo gepu walitakiwa walifidie wanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa mfano gap la bilioni 12 lilipaswa kumalizwa na wanachama wa Young Africans ambao wanajisifu ndio wana mashabiki wengi Tanzania. Mnashindwaje kuziba hilo gap la bilioni 12? Mnachangiaje bilioni 1.1? Mtakesha mtandaoni kuwatukana watu na kadhalika. Lakini huo ni ukweli ambao usiofichika. Sio vizuri? Bilioni 1.1 unamnunua nani? Unalipa mshahara vipi? Mishahara tu kwenye kikosi cha Young Africans ni bilioni 8.
Ndio nani?
Bilioni 8 kwa msimu uliopita.
Pesa ndefu sana.
Msimu huu inawezekana imeongezeka zaidi. Nimesikia pale siku ya bilioni 9 na bilioni 9 imeongezeka zaidi. Usajili msimu uliopita ilikuwa ni bilioni 5, msimu huu umeongezeka bilioni 7. Kadiri ya muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo klabu inazidi kuongezeka na ndi thamani, lakini vivyo inavyozidi kuongeza matumizi ya kutumia fedha. Nyinyi wanachama hamchangii.
Lakini Kabwe, tumemsikia msemaji Ali Shabani Kamwe kama sijakosea kazungumzia sakata la Mzize na unasema kuna pungufu ya zaidi bilioni 12 kwenye bajeti inayofuata. Wamekataa takriban bilioni 5, anazungumza hivyo. Inakuwaje? Kwa nini hii pesa isije kafidia bilioni 12?
Na hapa ndo uhalisia unakosekana. Mimi kidogo inanichanganya. Na nilitamani sana nipate ufafanuzi kwa viongozi wa Young Africans. Umeelewa vizuri? Yanga ni klabu ya wanachama. Yanga mimi naamini ni feeder club, bado ni feeder club. Yanga bado inalisha timu zingine. Yanga bado inakuwa, iko kwenye hatua za ukuaji. Kwenye hatua za ukuaji ni lazima Young Africans ifanye biashara. Sasa miongoni mwa biashara za mpira ni kuuza wachezaji. Kaka, Real Madrid wenyewe ndio klabu kubwa duniani inafanya biashara ya kuuza wachezaji. Hizo klabu kubwa sio Manchester, sio nani nani duniani ambao wenzetu wametangulia kwenye mpira wa miguu wanafanya business ya kuuza nini? Wachezaji. Na ndio maana hata sasa hivi Ulaya wameendelea zaidi, wakaweka issue ya financial fair play kwa sababu ya kupunguza matumizi ya watu ambao wako nje ya mpira. Yaani inapaswa mpira unatakiwa uchezwe na watu ambao wanafanya biashara ya mpira ndani. Kwa sababu wangeruhusu biashara kutoka nje kwa Ulaya, kuna Waarabu wana visima vya mafuta kina Sheikh Mansuri. Kaka, ile Man City ingekuweje?
Watu wangeliwepo pale.
Hivi unafahamu kwamba England klabu inaongoza kwa fedha, yani mabosi wao ni matajiri, mabilionea, ni Newcastle United.
Ni pesa
Sasa Newcastle ni moja kati ya timu ambazo zinamilikiwa na mfalme wa Saudi Arabia, mtoto wa mfalme wa Saudi Arabia bin Suleiman. Bila vizuri kupitia Ule mfuko wao wa Saudi Arabia, nafikiri investors, umeona ambao wanaonyesha sasa hivi kuna season inaitwa Riyadh season, ingekuweje? Hapa ndo wanaponichanganya Young Africans. Kwa kama klabu bado inatakiwa ifanye biashara na ina pungufu ya bilioni 12 kwenye bilioni 33, inakuja ofa kwa Clement Mzize ambaye amegraduate kutoka kwenye timu za vijana, hamjatumia fedha yoyote na mna nafasi ya kuingiza faida ya bilioni 5, mnakataa. Mimi hapa sitoelewa maishani mwangu mote. Naweza nikakaa barabarani watu wanipige mawe mpaka nife. Kwenye hili viongozi wa Yanga wamewakosea wana Yanga na watu wa mpira na Watanzania kwa ujumla.
Kwa maana pesa hii itakiwa ikafidia ile bilioni 12.
Bajeti ni bilioni 33 ambayo inatakiwa ifikiwe, haijafikiwa. Kuna pungufu ya bilioni 12 kuelekea msimu wa 2025 2026. Bilioni 12 mnaitoa wapi? Lazima muende mkamnyenyekee tajiri ambaye nani? GSM. Ila kuna biashara imekuja huku. President wa Young Africans Engineer Hersi Said kasema ilikuja ofa ya milioni 2 dola za Kimarekani kwa ajili ya nani? Ya Clement Mzize ambaye aligraduate kutoka Young Africans kuja huku, ambaye huyu mkimfanyia biashara faida yake ni bilioni ngapi? 5. Ina maana kama mngefanya biashara ya bilioni 5, kama mnaingiza kwenye bajeti mngechukua hata bilioni 3, bilioni 2 mkatumia kufanya usajili, msingekosa mshambuliaji mwenye kiwango hicho. Tunaendelea bado Young Africans ni feeder club kwa sababu kwenye engo ya budget Young Africans haiwezi kushindana na Al Ahly. Tumeangalia market value ya Al Ahly, Mamelodi Sundowns ni bilioni 90 plus. Young Africans ukigusa ni bilioni kama 15 tu. Uongo kweli? Sasa kaka, unataka uende kushindana naye huyu kwenda kuchukua ubingwa. Ingekuwa ni Ulaya, Young Africans sijui Simba hawa tunawachukulia kama FC Porto, Benfica, sijui nani, Club Brugge. Huwezi kwenda kushindana na FC Barcelona, ni uongo. Ikitokea 2003 nakumbuka iliwahi kutokea fainali ya ajabu sana, na ni kwa sababu tu pia uwezo wa wachezaji na makocha. Iliwahi kutokea fainali ya Monaco na